Draw na kesho mnaenda kukutana na Young Africans Sports Club. Zungumza kiufundi mbele ya waandishi wa habari na wapenzi wa NBC wanataka kusikia kutoka kwako, mmejipanga vipi kuelekea mchezo huo? Karibu.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kusafiri salama na kurudi Dar es Salaam salama. Tulienda kucheza mechi zetu mikoani huku, tumerudi na pointi mbili, tunamshukuru Mungu. Mchezo wa mpira ndio jinsi ulivyo, lakini pia tumeweza kujipanga vizuri katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Yanga, kwamba tunajua Yanga ni timu kubwa na pia wajue wao watu wa Yanga wajue kwamba Azam pia ni timu kubwa na hizi timu zote mbili ukiangalia zote zinafukuzia mbio ya ubingwa, ni kwamba si wenyewe tuna malengo ya ubingwa msimu huu. Kwa hiyo mechi haiwezi kuwa nyepesi na sisi tunaichukulia uzito katika mechi hiyo. Kiufundi wachezaji jana wamerejea salama na tumeweza kufanya mazoezi jana na tukaweza kupumzika, na leo pia tutaenda kufanya mazoezi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wetu wa kesho dhidi ya Yanga.
Karibuni kwa maswali. Yes, karibu.
Naitwa Jacob Kapaya kutoka Clouds News. Mnakwenda kukutana na Yanga. Mnapokutana na timu kubwa kama Yanga, approach ya mchezo huwa inakuwa vipi tofauti na timu nyingine? Lakini pia vipi kuhusiana na hali ya wachezaji? Kuna wachezaji ambao hawatakuwa sehemu ya kikosi hapo kesho.
Mchezo wenyewe tu kama mchezo wenyewe kwanza ushakuwa mkubwa, yani pressure ishakuwa iko juu kwa kila mtu, sio kwetu sisi tu, hata kwa wapinzani wetu ambao tunaenda kukutana nao kesho, kwamba pressure iko juu. Lakini kuhusiana na mchezo wa kesho, sisi katika wachezaji wote wako salama na wako tayari kwenye mchezo wa kesho. Hakuna mchezaji wote mwenye majeruhi kwenye mchezo wa kesho.
Swali la pili kwa mwalimu. Yes, karibu.
Mwalimu, naitwa Haji Zuberi, natokea Ayoko. Unakwenda kukutana na timu ambayo safu yake ya ushambuliaji ni miongoni mwa timu yenye safu bora ya ushambuliaji, lakini pia kwenye wingi wa kuruhusu katika mechi 17 wameruhusu mabao 8 pekee. Ukilinganisha na ninyi ambao pia mmeruhusu magoli 9 kwa mpaka wakati huu. Mechi mbili zilizopita mmeruhusu magoli licha kwamba na ninyi mmepata magoli. Kuna namna mmefanya maandalizi ya tofauti kwenye eneo la ulinzi ili kujilinda dhidi ya wale ambao wanaongoza kwenye safu ya ushambuliaji?
Kiukweli kwenye mchezo wa kesho tunaamini kweli timu yetu imeruhusu sana magoli mengi, na tunaamini Yanga ina washambuliaji bora, wana spidi, wana kasi, lakini sisi binafsi yetu tumeliona hilo na tumeweza kulifanyia kazi kwenye upande hilo. Tutaingia na kitu tofauti kwenye mechi ya kesho. Kwa kila mtu anaweza akashangaa kwamba hatutaweza kuruhusu goli kama tunavyoruhusu kwenye mechi zingine. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kulingana na mchezo wa kesho na uzito wake na ugumu wake.
Swali kwa mwalimu. Yes, karibu.
Mwalimu, tupo katika kipindi cha dirisha dogo la usajili. Nyinyi kama Azam, tunatarajia kuona maingizo katika timu yenu. Kesho tutarajia kuona ingizo lolote jipya katika kikosi chenu?
Kiukweli hili siwezi kulizungumzia, liko chini ya uwezo wangu kama mwalimu, lakini kwenye swala la utawala kama kutakuwa na uwezekano mtu mtamkuta mpya kwenye mechi ya kesho, mtamkuta kwamba tumeingiza ingizo jipya, lakini kiukweli nisilizungumzie sana hilo, hilo tutakuja kuona uwanjani kesho.
Swali la mwisho kwa mwalimu. Labda zungumza na mashabiki wa Azam FC dhidi ya kesho.
Kwanza niwashukuru mashabiki wa Azam FC kwa kutuunga mkono kipindi chote ambacho tulikuwa tumeanza ligi, katikati tumeenda vizuri, saa hizi tena tumeanza raundi ya pili. Pia waendelee kutuunga mkono. Mchezo wa mpira siku zote kuna siku wewe utakuwa juu, kuna siku upo chini, lakini kikubwa kwamba tunaomba mashabiki wa Azam kwenye mechi ya kesho waweze kujitokeza kwa wingi kuja kushangilia timu yao.
Asante mwalimu. Sasa tunamkaribisha Lusajo Mwaikenda kwa niaba ya wachezaji wenzake kuelekea mchezo huo kesho. Lusajo, tension ya wachezaji ikoje kwa sasa hivi kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Yanga? Mmejipanga vipi au saikolojia yenu ina tune nini kuelekea mchezo wa kesho?
Kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusafiri salama kutoka Geita mpaka Dar es Salaam. Jana tumeweza kupata sesheni moja ya mazoezi. Tension kama tension ya wachezaji katika mchezo mkubwa kama huu, waga mchezo mkubwa ni una motivate mchezaji mkubwa. Kwa maana kila mchezaji ni anapenda kucheza mechi kubwa ili naye ni awe mkubwa, lakini kwa mchezo wa kesho sisi kama wachezaji tumekaa tumezungumza katika michezo hii lazima tupate pointi tatu ili mradi kujiweka katika nafasi nzuri ya kwenda kupambania ubingwa. Pili, tunawaheshimu sana Yanga, wana timu nzuri kama mlivyotangulia kusema, wana Defense nzuri, wana washambuliaji wazuri pia, lakini sisi kama wachezaji tumejipanga kwenda kupambana na timu bora. Kwa hiyo na sisi lazima tuwe bora.
Swali kwa mchezaji.
Sadio, wewe ni miongoni mwa wachezaji wanaocheza katika safu ya ulinzi ya Azam FC, na kesho mnakutana na miongoni mwa timu ambayo ina mshambuliaji aliyeshiriki kwenye magoli mengi kwa maana ya Fiston Kalala Mayele pamoja na washambuliaji wengine. Kama safu ya ulinzi, kuna namna mmejiandaa binafsi kuona mnawakabili washambuliaji hao ambao wanaongozwa na Fiston Mayele?
Azam kama Azam kwanza ni nini, inacheza na Yanga. Haichezi na kusema eti labda na Fiston Mayele. Sisi tumejipanga kuizuia timu nzima Yanga, kwa maana ukiangalia yeye nini amefunga, I mean magoli kama 12, si ndio? Lakini sidhani kama eti ndio eti magoli eti yaliyofungwa na Yanga. Kuna wachezaji wengine nini wamefunga magoli. Nini ina maana sio kumzuia Fiston peke yake ndio eti utaiacha eti Yanga eti isipate eti pointi tatu. Ina maana uizuie yani timu kama timu ndio utaweza kupata pointi tatu. Sisi tumejiandaa na kila mchezaji anayecheza Yanga kupambana naye kwa ajili ya kuipambania timu yetu kupata pointi tatu.
Swali, yes, karibu.
Tukiwa kama wachezaji wa Azam FC tunawaahidi kuonyesha mchezo mzuri katika siku ya kesho, na Mwenyezi Mungu akipenda kutupatia pointi tatu. Na kwa wapenda mpira wa Tanzania ninawakaribisha katika mchezo wa kesho waje kuona burudani, kwa maana Yanga wanacheza mpira mzuri na Azam FC wanacheza mpira mzuri. Kwa hiyo naamini mechi itakuwa nzuri. Karibuni sana kesho.
Katika mchezo wa mwisho kuonekana mlikuwa mnaonekana kutengeneza nafasi, lakini kwa kumaliza inakuwa ni ngumu. Kwa kesho hiyo tahadhari mmeiwekaje kuelekea mchezo wao?
Ukitaka kupata pointi tatu lazima uweze kufunga, kwa maana usipofunga na huku tukizuia, ina maana tunatoka 0-0 point tunapata moja. Ina maana walimu hilo watakapo nini wameshaliangalia, na katika kipindi hichi kifupi tulichokipata cha kutrain katika hizi siku mbili, tumesha train jana, leo tena tunaenda kumalizia session yetu moja ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho. Naamini walimu wameliona, naamini watalifanyia kazi, na hususani Azam pia tuna washambuliaji wazuri.
Okay, asante Lusajo, asante na mwalimu, nawatakia maandalizi mema mchezo wa kesho. Ilikuwa ni mchezo ambao ni mgumu na ni mzuri, na kesho naenda kukutana nao tena kiufundi zaidi. Kesho mchezo huo utakuwaje? Karibu.
Asante. Ni kweli mchezo mwenye tumecheza katika raundi ya kwanza ulikuwa ni mchezo mgumu kwetu, mzuri pia, lakini tunaamini kama kesho utakuwa mchezo tofauti. Mazingira ni tofauti. Kumeshapita mechi karibuni 15 katika hiyo michezo miwili. Sasa tunaamini kama tumeimprove kwa vitu vingi sana. Utakuwa pia ni mchezo ukiacha jina la Yanga na Azam, kuangalia tunaangalia penye tunashimama kwenye table. Leo tuna difference ya pointi 7. Tunaamini kama tukipata matokeo mazuri tutatengeneza gap yenye itakuwa nzuri kwetu. Hicho ndio kitu kikubwa cha kufikiria kwa kesho, na tunaamini kama tumejiandaa vizuri kwa kusema tukuwe na performance nzuri kwenye hiyo mechi ya kesho. Asante sana.
Karibuni kwa maswali. Karibu.
Kocha, hali ya wachezaji iko vipi kuelekea mchezo huu? Tunaona mchezo uliopita Dennis Nkane alipata majeraha, lakini pia vipi kuhusu wachezaji wengine? Feitoto kesho tutarajia kumuona?
Swali la Feitoto aliruhusiwa, tunazungumzia kuelekea mchezo wa kesho. Swali jingine? Karibu.
Mwalimu, kesho tutarajie rotation ya kikosi ukizingatia na baadhi ya wachezaji ambao hawajaonekana akiwemo Bernard Morrison kwenye michezo kadhaa iliyopita.
Nikizani juzi jana tumefanya mazoezi na kesho tunaamini kama wachezaji wenye watatumika ni wachezaji wenye wako vizuri na wenye wamefanya mazoezi vizuri. Ni kweli anaweza katumika, amefanya mazoezi katika hizi siku mbili za nyuma.
Na tunaamini kama ni mchezaji mwenye anaweza kakupa kitu different, tutaangalia, lakini iko available kwa timu.
Mwalimu, kuelekea mchezo mkubwa kama huu, kiufundi, inapokuwa kuna pressure labda kwenye mitandao ya kijamii, kitu chochote kinachohusu kiufundi, labda inakuwaje nyinyi maandalizi yenu?
Nikizani kitu kizuri ni wachezaji wanajua kazi ya kufanya kesho. Tunajua kitu chenye kimetokea kwenye mechi ya kwanza. Tunajua Azam wanatumia sana wingers zina spidi, midfielder kwao wako physical, technique wako nao vizuri. Lakini kuna wengine maeneo nayo hawako vizuri. Mechi ya kwanza tumefungwa goli mbili za set pieces, corner moja, free kick ingine. Hayo yote tumejiandaa vizuri kwa hivyo vitu vyote. Lakini kitu kikubwa ni tunaamini quality ya kwetu ni nzuri na ni kubwa. Na tunaamini wachezaji wetu wameshagacheza mechi za pressure kubwa kuliko hiyo ya kesho. Ni kweli itakuwa ni mechi ya pressure kubwa, lakini tunaamini kama tuna kikosi chenye kinaweza kuhandle hiyo pressure ya kesho na wakatoa performance nzuri katika hiyo mechi.
Swali
Mwalimu, mnakutana na timu ambayo ina wastani mkubwa wa kuruhusu magoli. Kwenye mechi 17 imefungwa magoli 16. Kuna namna inawapa nguvu ya kuamini kwamba mtakwenda kuongeza idadi ya magoli ambayo mko nayo kwenye mchezo wa kesho?
Statistics zinaweza zikatumika kwenye long run, lakini kwenye mechi husika tunaamini kama mipango yetu ya kuattack na kujilinda ndio itatupa mafanikio katika mechi ya kesho. Na pia kitu kikubwa tunapaswa kuzingatia sisi as club ya Young Africans ni kutafuta matokeo juu tutengeneze ile gap yenye tunaamini kama inaweza kuwa kubwa kurudisha. Hicho ndio kitu chenye tunapaswa kufikiri, na pia ni gap yenye maybe unaweza juu kesho tunacheza na naweza sema kama mtu mwenye mna challenge naye kwenye kutafuta ile kombe. Sasa ni wakati mzuri wa kumtoa njiani wala wa kumuweka mbali yako kidogo.
la mwisho. Asante mwalimu.
Asante.
Dickson Job, karibu. Na ni mwalimu Cedric Kaze kuzungumzia kuelekea mechi ya kesho kiufundi zaidi. Amezungumza na ameeleweka, na sasa ni nafasi ya mchezaji Dickson Job kwa niaba ya wachezaji wenzake. Nini kitaenda kutokea kesho? Challenge itakuwa kubwa kuelekea mchezo kesho dhidi ya Azam FC. Kwa upande wenu pamoja na wachezaji wenzenu, nini ambacho mtaenda kukifanya ili kuweka mambo sawa?
Sisi kama wachezaji tunaamini tuko tayari, tunaamini walimu washatupa mafunzo ambayo yako bora kuelekea katika mchezo huo. Kwa hiyo kikubwa sisi kama wachezaji tunahitaji kwanza mechi kwa sababu tuna morali nayo na tunahitaji pointi 3. Kwa hiyo tunachoamini tunasubiri tu sana wakati uweze kufika ili kupambania timu yetu kupata matokeo katika mchezo wa kesho.
Swali kwa Dickson.
Dickson, mnakwenda kucheza mchezo wa kesho mkiwa na kumbukumbu ya kutanguliwa kwenye mchezo wenu wa awali kwenye mzunguko wa kwanza, na kama ambavyo mwalimu amesema kwamba ni magoli ambayo yamefungwa kupitia mipira ya kutenga. Kama walinzi, mmejiandaaje sasa kwenye kulifanyia kazi hilo, ukiachilia mbali na mchezo wa kesho, lakini ili kulimudu kwanza tatizo lenyewe la kufungwa magoli kupitia mipira ya kutenga?
Kikubwa walimu kwa upande wao wamesha clear kile ambacho kilitokea katika mchezo uliopita, na sisi kama defense tushaelewa makosa yetu yalikuwa wapi. Kwa hiyo kikubwa tumejiandaa vizuri na tumejipanga vizuri ili kuweza kufanya yale yasitokee tena.
Swali kwa
Sorry kidogo. Sorry kidogo. Nataka ni clear wa makosa ya mipira kutengwa sio ya defense. Ni timu nzima. Ni timu nzima inapaswa. Ni timu nzima inapaswa kutumika pamoja. Sio makosa ya defense. Tufikiri kama mipira ya kutengwa ni kazi ya kwao tu, ni kazi ya timu nzima. Asante sana.
Yes, mnapokutana na timu kubwa kama Azam FC, hali ya wachezaji inakuwa vipi huko kambini? Mnajadiliana kitu gani kuelekea mchezo huu?
Sisi kama wachezaji kwanza tunawaheshimu Azam kwa sababu tunaamini wana timu nzuri, lakini ukiachana yote sisi pia tuna morali kwa sababu pia timu yetu tuna wachezaji wazuri. Kwa tunachoamini tukipambana tukatoa 100% katika mchezo huo basi tutapata matokeo.
Karibu Dizo.
Presha Dizo Click kutoka Sport Extra. Mechi mbili ambazo umecheza hivi karibuni, imekuwa timu imeweza kupata clean sheet nzuri na mnakwenda kukutana na Azam ambao wao hawajawa na mwendo mzuri kwa sababu wao wamekuwa wakiruhusu mabao. Hili linamaanisha nini na nini ambacho kiko nyuma ya mafanikio yenu kwa timu kiujumla?
Kikubwa kila tunapofanya makosa, unajua tunaporudi katika uwanja wa mazoezi na maana walimu wanaona warekebishe wapi ili kuweza kuwa bora. Kwa hiyo sisi kama defense na kwa timu nzima kwa ujumla tunakuwa wote kwa pamoja na kufuata maelekezo ya walimu ambao wametupa ili kuweza kutusaidia tena makosa yaliyopita. Kwa hiyo tunachoamini kwamba mafunzo ya walimu wetu huwa tunayasikiliza kwa 100% na kuyafanyia kazi, na ndio maana tunafanya vizuri katika kila mchezo unapokuja mbele yetu.
Mwisho.
Dickson, ili mjipunguzie pressure kama wachezaji mnapokwenda kwenye mechi za mbeleni, lazima walau mumwache mbali anayewakimbiza ikiwemo Azam FC. Hapana shaka mnatamani kupata matokeo ili mzidi kumwacha kwenye nafasi anayowasogelea pale kileleni mwa msimamo. Kama wachezaji mkiwa vyumbani, kambini, mnazungumza nini kuhakikisha walau kwenye matokeo kuanzia kwenye mechi hizi za hawa ambao wanawakimbiza mnapata matokeo ili kuwapunguza pressure kule kwenye mechi zinazofuata?
Yeah, sisi kama wachezaji tunaelewa kwanza umuhimu wa mchezo kama huo wa kesho ambao unakuja, kwa sababu tunaamini Azam ni timu ambayo iko chini yetu na inatupa challenge katika kugombania ili kombe. Kwa hiyo kikubwa ni lazima tupambane sisi kama wachezaji kupata matokeo ili kuweza kumwacha mbali zaidi na kuweza kujiweka mbali sisi pia. Kwa hiyo kikubwa tumejiandaa na tutafanya vizuri katika mchezo huo ili kuweza kumwacha mbali mpinzani wetu.
Mwisho maliza.
Krismasi inakuja na itakuwa ni siku ambayo mtacheza. Nadhani ni zawadi ipi ambayo mtawapa mashabiki kwa ninyi ndani ya dakika 90? Ni Dizo Click kutoka Sport Extra.
Kikubwa ni kupata pointi 3 na clean sheet ilikuwa vizuri.
Asante sana Dickson. Asanteni sana, natakia maandalizi mema ya mchezo.